Katuma meseji mchumba hajakuoa tena.
Yaani
Sababu anasema mtoto sio bikra.
Bikra jamani, bikra unaitoa wapi sasa hivi jamani? Bikra unaitoa wapi?
Ndio hapo sasa.
Mbona wanaume siku hizi wamekuwa waharibifu kiasi hichi?
Unaitoa wapi mwana?
Mimi sijapata kuona kusema kweli.
Wewe wifi mtu kakako alikuwa anataka kuja kumchezea ndugu yetu ndo amwache.
Hivyo hivyo.
Kwa sababu gani alitaka kulala naye kabla ya harusi? Alikuwa anakuja kumchezea. Yaani tunaomba mbembo mpigie simu haraka.
Yaani kama ulikuwepo.
Sikiliza dadangu, naomba nisikilize kwa
Mpigie. Maelezo amemwacha mtoto wetu, tumeshagharamikia kila kitu kwa sababu gani? Alikuwa anataka mchezee ile amwache.
nisikilize dadangu, mimi sielewi chochote.
Hebu sikie mama yako anavyolia.
Na
Basi Mungu wangu
Mpigie
kaka yako
basi.
simu, mpigie simu.
asipokuja huu mzigo utaondoka nao wewe.
Unamuoa wewe.
Maanake sisi tunachekeana.
Haiwezekani, mapambo tumegharamikia kila kitu.
Jamani, naomba tusikilizane.
Mpigie simu kaka yako.
Naomba tusikilizane.
Hatutaki kusikiliza.
Nimepigiwa simu na nimetumiwa nauli, nimetoka Morogoro nimekuja hapa kwa sababu ya shughuli toka jana. Kwa hiyo mama, masuala ya bikira si masuala ya nini, mimi hayo yote siyajui.
Basi basi basi.
Naomba mnisikilize kwa makini.
Ndugu yako amelala na mdogo wetu.
Unayajua.